Akifunga mkutano wa kwanza wa asasi za kiraia katika hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege, Mheshimiwa Samia amesema ni vyema kwa asasi hizo kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kufanya kazi kwa uwazi na ushirikiano ili kwenda na wakati. Akisoma hotuba yake, Waziri wa Katiba na Sheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa George Simbachawene, amesema asasi hizo zitasimamia sheria, mwongozo na taratibu zilizowekwa ili kufikia malengo.
Serikali zetu zote mbili ya muungano zina malengo yanayofanana katika kuziratibu na kuzisimamia asasi hizi za kiraia. Aidha, serikali zetu zinatambua umuhimu wa kufanya kazi na asasi za kiraia kwa lengo la kumshirikisha mwananchi katika shughuli za maendeleo, kumwondolea changamoto za kisiasa, kiuchumi na kijamii zinazokabili, lakini pia kufikisha maendeleo kwa wananchi ambao kimsingi ndio wanufaika wakubwa wa ushirikiano huu. Ndugu washiriki na ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo kauli mbiu ya mkutano huu unavyojieleza, ushirikiano kati ya serikali na asasi za kiraia ni jambo la msingi katika ulimwengu wa kisasa na haliepukiki. Kikubwa kinachotuunganisha nanyi ni huduma kwa wananchi ambayo ndiye msingi wa mahusiano yetu.
Mwenyekiti wa ZANGOF Hassan Juma akisoma maazimio ya mkutano huo amesema mkutano huo utasaidia kutekeleza vyema majukumu yao ya kazi.
Hivyo wadau katika jukwaa la ZANGOF 2022 wameazimia kama ifuatavyo: Serikali kupitia upya sera, sheria na kanuni zilizopo zinazopelekea uwepo wa vikwazo na upatikanaji wa taarifa kwa jumuiya na jamii. Pia serikali kuanzisha chombo maalum ambacho kitawezesha upatikanaji wa taarifa na takwimu zisizokuwa na ulazima wa usiri kwa lengo la kuleta mashirikiano na maendeleo ya Zanzibar baina ya jumuiya za kiraia na serikali.
Mapema Mheshimiwa Simbachawene alipata nafasi ya kutembelea maonyesho ya asasi hizo. Mkutano huo wa siku tatu ulifunguliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nikiripoti ni Hamisu Wali wa ZBC.